Bwana, leo nimekusogezea Behind Enemy Lines. Hii ni ya Colombia. Behind Enemy Lines ipo movie ya ile ya 2001, Behind Enemy Lines OG kabisa, lakini leo nimekuletea Behind Enemy Lines ya Colombia. Bwana, filamu hii ya kivita ya Marekani ni ya mwaka 2009, iliongozwa na Tim Matheson na iliigizwa na Joey Manganiello. Huyu ni mwanamieleka wa WWE. Pia kuna bwana Kennedy Casey, David Masons. Pia hii ni ya tatu, tuseme ni filamu ya tatu ukiachana na ile Behind Enemy Lines ya kwanza, ya pili, sasa hii ni ya tatu ya mwaka 2009 ambayo ilitoka tarehe 6 Januari mwaka 2009 huko Marekani, director akiwa ni Tim Matheson. Bwana, katika movie hii kuna Mastering ambao kwa sasa umri kidogo umeshaenda, tukiangazia miaka 24, 2024, 20 na ngapi. Mastering sasa hivi umri ushaondoka. Kuna Joey Manganiello huyu alicheza kama Sin Macklin, pia kuna Tim Mason anacheza kama Dobbs, Mildoms, kuna Case David anacheza kama Cotton Scott Botan, pia kuna Canon Roy anacheza kama Kevin Delk, pia kuna Kevin Anderson anacheza kama Carter Holt, pia kuna Yas Alias anacheza kama Alvaro. Alvaro nafikiri kwa waliocheza movie hiyo wanamjua Alvaro. Huyu jamaa ni hatari sana katika movie hiyo bwana. Jina lake halisi alikuwa ni Hansen Alias. Pia kuna Chris Johnson anacheza kama Steve Gaines. Pia kuna Jania France anacheza kama Nicole, huyu ni mwanadada. Bwana, movie hii inaonyesha kikosi cha Wamarekani ambao walikuwa wanaenda Colombia kustopisha baadhi ya biashara ambazo zilikuwa zinaendelea huko. Kulikuwa kuna kituo fulani hivi ambako kenyewe hicho kituo kulikuwa kuna Bwana Alvaro ambaye yeye alikuwa anaongoza majeshi yake kuweza kuuza silaha mbalimbali, silaha hatari, utengenezaji wa madawa ya kulevya na kufanya ukatili. Ndipo kikosi cha Marekani kiliamua za kwenda kuhakikisha ujamaa anastopiwa, yani anakatazwa kwa sababu alikuwa anafanya malipuzi mbalimbali, hususan Sterling mwenyewe wa picha ambaye familia yake ilipuliwa, ilikufa akiwa anaona kwenye gari, ambapo alikuja tu kwenye gari hivi anakaribia kufika, kitu kikaitika, bomu likalipuka. Aha, ukija kufuatilia ikaja kuonekana kwamba Bwana Alvaro huyu ndio aliyekuwa anahusika na mambo yote. Ndipo walipoamua za kwenda kusababisha kuhakikisha kwamba kila kitu kinaisha. Bwana, huko ni balaa huko katika movie hii huko Colombia. Movie hii ni kali sana, ambao katika zile movie za kivita zile top, nasema hii ni moja kati ya picha kali sana ambao nakualika uweze kuitafuta na kuicheki. Movie hii ipo sokoni. Naitwa Jobson Paul, anasema asante kuweza kuwa na mimi, sina la ziada kwa leo.